Mafanikio tunayoyaona kwa watu katika maisha hapa duniani baada ya taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dua njema kutoka kwa mzazi, ni dua iliyokuwa nzuri kutoka kwa mzazi. Sasa huyo aliondokewa na mzazi, pamoja na yote anayokuwa ameyakosa, hata dua njema ya kumuombea mafanikio, ya kumuombea kheri ameikosa. Lakini ndugu zangu, Allah amekuonjesha machungu ya kumkosa mzazi au wote wawili. Usihuzunike kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala iddakhara laka khairan kathira, Allah amekuwekea khairi nyingi. Usisikitike wala kuhuzunika. Jambo lililokutokea halikutokea kwa bahati mbaya, ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mambo ya kukuliwaza, tarehe ya Kiislamu ndugu zangu katika iman inatuonyesha watu waliofanya vizuri katika maisha haya, watu ambao ni mastaa wa Kiislamu tukiwazungumza, kanu aitaman aktharuhum, wengi wao walikuwa ni mayatima. Mayatima hawa, uyatima haukuwafanya wakate tamaa na maisha, walisimama sawasawa, wakajua hii ni kadari na ni mpango wa Allah umewapitia na maisha yanaendelea. Chukua baadhi ya mifano. Imamu Shafi mzazi wake amekufa hajafikisha miaka 2, naye al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala vile vile alikuwa ni yatima, lakini alipogundua kwamba kuna maisha baada ya kufiwa akasimama sawasawa, akalazimiana na kuitafuta ilmu. Ameuacha urithi katika umma kwa kuandika kitabu ambacho wamekubaliana umma wa Kiislamu annahu asahhul kitabi baada kitabillah, kwamba hicho ndio kitabu kilichokuwa sahihi zaidi baada ya Qur'an.